Watu wamesubiri kipindi saa 2, yule bosi mwenye kipindi, bosi mkuu wa TV, CEO anakataa kurusha kipindi, anaweka muziki. Unaona jinsi ambavyo walikuwa wanatupoteza. Mimi kwa majina naitwa Justin Agustini.
Na
Mimi ni mzaliwa wa Kagera, lakini pia mimi ni mchekeshaji.
vichekesho vya YouTube au unafanya filamu za kuchekesha?
Nafanya filamu za kuchekesha na vichekesho vya YouTube pia.
Okay.
Mimi nakumbuka mwanzoni wakati na hustle na struggle kutafuta kutoka, ilikuwa kwenye mwaka 2015.
Sawa sawa.
Mwaka 2015 nilikuwa hapa, nilitoka mkoani kwetu mwaka 2014 nikaja Dar. Kwa hiyo nimefika Dar nikaendelea na hustling zangu za kama kawaida za kuigiza. Lakini wakati huo nimekuja nilikuwa na hustle kwa vitu viwili, kuigiza na kuedit. Kwa hiyo nikawa natafuta sehemu ya kufanya field ya editing, lakini nikatafuta pia na kundi la kuigiza. Basi katika utafutaji wangu wa kundi nilipata kundi moja lilikuwa Segerea, alikuwa anamiliki jamaa mmoja anaitwa Kinyemkali. Nimefanya sana hapo mazoezi. Sasa baada ya kufanya hapo sana mazoezi, nikakutana na msanii mmoja ambaye akaja akawa rafiki yangu, tukawa marafiki tu, tukazoeana. Basi nikamwambia bwana, na mimi hata kuedit na edit. Akaniambia ah, wewe kuedit unajua eh? Nikamwambia najua kuedit lakini sina uzoefu. Akaniambia wewe usijali, nitakupeleka kwa mshikaji mmoja atakupa uzoefu. Kwa jamaa akanichukua akanipeleka kwa huyo jamaa ambaye ni editor, alikuwa anaitwa Mwanjile Tabata. Basi baada ya kukutana na huyo jamaa editor, akaniambia haina shida, mimi kama siku edit tu unataka kujifunza yeye, haina shida. Tena kama unataka kesho njoo, kwa sababu kuna filamu ya Mkongo moja niko nina edit. Kwa hiyo sasa nafikiri hiyo filamu unaweza kujifunzia hapo, utafanya rough cut, mimi nitakuja nitafanya final. Nikasema poa. Kwa sasa mimi nikaendelea kuedit, yule Mkongo akawa anakuja tunavyo edit, akawa anapenda jinsi ninavyochapa kazi nini, akaniambia ah, bwana unachapa kazi, tuondoka wote Kongo ukafanya kule kazi. Nikamwambia ah, nikamwambia basi haina shida. Sasa hiyo filamu ya Mkongo nimeiedit, nimeimaliza, nikaachana naye, nikabaki na yule editor, lakini mimi nikaendelea na mishe zangu, sababu wakati huo kulikuwa hakuna mishe. Basi mimi nimeendelea na mishe zangu za kama kawaida. Yule Mkongo siku moja akanipigia simu akaniambia kuna rafiki yangu anatafuta editor, nikakukumbuka wewe dogo, kwa sababu ulifanya kazi yangu vizuri, sasa njoo nikuunganishe naye.
Alikuwa akikwambia vile alikuwa ni huyu mkongo ambaye mlikuwa mnaedit naye hapa Tabata Segerea Dar es Salaam au ni mwingine?
Ndio huyo Mkongo ambaye nilikuwa na edit filamu yake hapo mwanzo.
Sawa sawa.
Basi akaja akanikutanisha na jamaa mmoja anaitwa Clinton Manda. Baada ya kunikutanisha na huyo Manda, akaniambia bwana, sisi tuna shoot comedy. Kwa hiyo sisi tunataka wakati tuna shoot wewe una edit. Anasema hizi comedy tumepata nafasi ya kurusha Azam TV. Kwa hiyo tumeamua tushoot episode za kuruka miezi 6 na miezi 3. Kwa hiyo tutakuwa tuna shoot wewe una edit. Tuna shoot wewe una edit. Nikasema poa. Basi mimi nilipofika hapo kwa ajili ya kushoot na kuedit, nafikiri siku hiyo nikamwambia lakini mimi pia ni mchekeshaji. Nikamwambia ah, wewe si editor bwana, utakuwaje mchekeshaji? Twende basi location. Tukaenda, tumefika, kuna mtu mmoja hakuja siku hiyo kushuti. Nikapewa nafasi nicheze na dogo. Nilipoicheza nikaicheza vizuri. Kwa baada ya kuniona nimecheza vizuri, wakaniambia utakuwa main wa hii tamthilia sababu umecheza vizuri. Nikasema poa. Kwa hiyo nikaa na shuti mchana nashinda nacheza, usiku nina edit, mchana ninaigiza, usiku na edit. Kwa wakanikubali nikaigiza vizuri, nikaa na shuti mchana, usiku na edit, mchana naigiza, usiku na edit. Sasa ile tamthilia baada ya kukamilika ikapelekwa Azam. Imepelekwa Azam bwana, tujui kitu gani kilitokea huko na huko, ikakataliwa kurushwa. Tumehangaika nao kupeleka ma TV mengine mengine, lakini haikuwezekana. Tukabahatisha tukipeleka kwenye TV moja ya dini inaitwa TV Imani. No, sio TV Imani, TV Upendo, ni ya dini huko Tabata. Basi baada ya kupeleka pale ikarusha, lakini tunajua ile TV ya dini haina waangaliaji wengi. Basi yule Mkongo maisha ya Tanzania yakamshinda, akaomba achangiwe nauli, akarudi nyumbani kwao. Kurudi sasa, alipofika kwao Ile mchezo aliondoka nayo. Baada ya kufika kule kwao Kongo, ile mchezo akairusha kwenye TV za kule Kongo. Kwa hiyo ikapendwa sana, yani wamerusha, amepata nafasi, amepewa kazi, rusha zile mchezo zikapendwa. Kupendwa na mimi nikawa maarufu sana kule sasa.
Sawa sawa.
Baada ya kuwa maarufu kule akanifuata akaniambia, bwana kule Kongo wewe ni star mkubwa, wanakupenda watu, wewe twende sasa hivi tu tunaigiza wote tutapiga pesa. Nikamwambia kwani ameshakuwa kule shakaa sawa? Akaniambia shakaa sawa. Sasa wakati wananiambia nilikuwa naishi na rafiki yangu mmoja ni askari. Ila akaniambia usiage kwa sababu tu Tanzania najua Kongo kuna vita. Kwa hiyo nikiaga watu sema unaenda kwenye vita kufa, usiende. Kuna mimi sikuaga hata mzazi wangu hata ndugu yangu yeyote. Mimi nikatoroka, tunajua kutafuta maisha, nikaenda tu. Eh bwana, nimefika kwanza picha linakuja mpakani wakanivusha kwa magendo.
Kwa haukuwa na vibali vyovyote vya kuingia kule.
Yeye akaniambia utavuka tu, kanivusha. Picha nyingine linakuja nimefika kule, maisha yaliyokuwa ananiambia kwamba kuna maisha mazuri, hakuna chochote. Wana kachumba kamoja, tunalala watu watatu kwenye chumba kimoja. Sasa nikasema wewe sema mna maisha mazuri. Sasa mbona maisha haya yako hivi? Akaniambia wewe bwana ni mwanaume, unatakiwa upambane. Wewe tufanye kazi. Kwa kazi tukafanya. Tumefika tukaanza kufanya promotion bwana, tumetoka Tanzania tumekuja tukafanya vipindi kweli. Na nilikuwa sinywi pombe. Lakini sababu nilikuwa star nikaanza kunywa pombe, marafiki wananunulia pombe, matajiri wananunulia, unajua kwa star ananunuliwa nalewa. Sasa kwenye kulewa kule tukaandaa show. Bwana kuna watu wachawi duniani. Tumeandaa show, yaani tulikuwa mastaa sana, kwa kuwa kuna star kama sisi. Tumeandaa show, watu wamekuja wengi. Cha ajabu show inaisha. Show imeandaliwa kwa ajili ya kuuza DVD ambazo tumetoka nazo da, lakini cha ajabu show inaisha. Kukatokea vita Kongo, watu wakauana huko maporini, watu walikuwa wamekuja kuangalia show wote wakakimbia. Kwa hiyo tukaambulia sifuri.
Kwa watu hawakufika hata siku ya nani ya.
Walifika siku, lakini za wakati show inaendelea vita ikatokea. Lakini mimi siamini hilo kwa sababu naamini waliroga wachawi kule wa Kongo, wasanii wengine waliroga tusipate kitu, unajua Tukashindwa sasa kupata hela wakati huo. Show ikaisha tujapata hela. Uwezo wa mimi nilipata shilingi 8,000 na ni msanii mkubwa nimeperform. Tukamaliza. Tumemaliza hapo, tukaandaa show nyingine tena ukumbi mwingine. Tumeenda, watu wamekuja, watu wanatupenda wanakuja, kisa mkishafanya show hela haionekani. Nikapata 8,000 siku hiyo. Nikapata 8,000 na demu. Ndio yani ndio kama malipo. Sasa akasema da jamani.
Yaani hicho kipato kiwa kinaingiaje? Watu wako wanalipa kama kiingilio au posho?
Show ya kwanza kiingilio ilikuwa $5. Watu wameingia. Kiingilio cha pili kwa shilingi 3,000. Watu wanaingia lakini hela haionekani, yani hela haionekani kabisa, na mambo yanatokeza mengi mengi, mkishamaliza show yanatokeza mengi. Watu hivi na hivi, si unajua Tukabuma hivyo. Sasa tukaona hela zimeisha. Hatuna chakula na ni mastaa, tufanyeje? Zimebaki CD kama 5, tukaanza kuuza mtaani. Tukikaa tukapigwa na njaa, tunashuka mtaani. Tukishuka mtaani, sisi mastaa, watu wakija kutuangalia ndani ya saa moja, kila mtu anapewa DVD 100. Ndani ya saa moja tushauza DVD 300. Tukishuka sehemu, tukishapata hizo DVD 300 turudi nyumbani. Tumepata hela ya kula. Tunaendelea na maisha. Kesho yake njaa kituma tena, sababu ni aibu kwa mtu maarufu kama Diamond Mbona sasa hivi ni star wake aje mtaani eti kuuza flash. Kwa siku tunaenda kwa makini. Ndani ya saa moja, ndani ya saa moja tunauza pale. Tukishamaliza tunaondoka. Kwa hiyo tulikuwa tunakunywa pombe kwanza tunalewa. Unaingia mtaani hauna akili. Ndani ya saa moja wewe ushauza 100, huyu 100, huyu 100, 200, 300, mnarudi. Tumeenda maisha hayo. Aise ndugu yangu, ukishakuwa kwenye riziki kubwa ndio utajua duniani kuna roho mbaya.
Sawa sawa.
Sasa pale kwenye TV kukaanza kuwa na chuki kubwa, wanatuchukia.
Wale wanaomiliki ile channel yao ilikuwa nini?
Yaani bosi mwenyewe wa TV anatuchukia, wafanyakazi wenyewe wanatuchukia, wanahisi tunapata pesa. Sasa anakuja kampuni kama Voda au kuna mtandao unaitwa Orange huko huko, unakuja unataka kudhamini kipindi, bosi anakataa, anambia nyinyi msiwape hela hawa, nipeni mimi hela, matangazo yenu nitapitisha kwenye kipindi. Kwa sisi ni macomedian, Ili tupate pesa lazima tupate matangazo. Bosi anachukua hela alafu matangazo anapitisha kwenye kipindi chetu. Wewe kama msanii utapataje hela? Na ile ndio hela ambayo unatakiwa mtangazo ukiruka kwenye kipindi chako ndio upate hela, lakini bosi anawazuia. Anachukua hela na tangazo linapita kwenye kipindi. Kwa hiyo bosi hana ushirikiano na sisi. Ikaisha hiyo. Akaja mfanyakazi mwingine wa TV akawa meneja wa TV. Bosi kamweka. Watu wamesubiri kipindi saa 2, yule bosi mwenye kipindi, bosi mkuu wa TV, CEO anakataa kurusha kipindi, anaweka muziki. Unaona jinsi ambavyo alikuwa anatupoteza. Kwa figisu, muda wa kuruka kipindi haurushi kipindi, inawekwa muziki. Kwa hiyo tunasema ah, bwana ile vunja mbavu haijaruka. Inaisha hivyo. Sasa nikaa naamka, sasa hapa tunafanya nini? Jamaa ananiambia mdogo yangu, tunafanyiwa vita kubwa sana. Matangazo makubwa yakija yakitutafuta, wanatuambia hawa hawapo, yaani wanatajia sifa mbaya, hawa achana nao, hawa hawajielewi, wanapa makomedian wengine ambao ni wakubwa. Ushaelewa? Sasa bifu ikaja mimi na huyo comedian ambaye nilikuwa nafanya naye comedy. Kwa hiyo akaanza kunichonganisha mimi na huyo comedian ili watutawanyishe. Sasa yule comedian mwingine na yeye akaanza kuingiwa na wivu. Sababu mimi nilikuwa napendwa na kipaji kikubwa. Kwa hiyo tulikuwa tukienda mtaani wawili, anaona watu wananipenda sana mimi kushinda yeye. Kwa hiyo akajenga bifu na mimi sasa. Makomedian wakubwa kule wananisifia, hawa ni grand comedian, yani ni comedian mkubwa. Wakinisifia yeye anaona shida. Kwa hiyo yeye mwenyewe akaanza kuniponda. Tukafanya show kwenye tamasha kubwa la kampuni kubwa kule inaitwa Primus, ni kampuni kubwa sana Kongo ya bia. Nimepiga show pale watu wamecheka, mwisho wa siku nikapewa shilingi hata $5 haijafika, kama 6,000. Sasa niambia mimi nakupiga show, star mkubwa unapewa 6,000. Sasa tukaanza kuingia sasa beef kati yangu mimi, yule boss aliyenipeleka na boss wa TV na mshikaji mwingine ambaye alikuwa ni cameraman wetu. Sababu cameraman wetu alikopesha yule mshikaji hela ya kuja kunifuata Tanzania. Kwa hiyo tulipopiga zile shows, tulipiga hasara. Hela zake zikafa, ilikuwa dola kama elfu ngapi huko, 3,000 na kitu. Kwa hiyo akaanza kuingia kwenye beef, yeye anamdai hela yake. Yeye anasema sasa wewe unadai hela, kwani wewe huoni kwamba tulipigwa hasara? Wewe ulikuwa kwenye show, tumepigwa yote hasara. Kwa sasa tukagawanyika sasa, mimi wakanitenga na huyu na huyu tukajitenga. Sasa mimi tena na yeye tukawa tena tuna beef. Kwa maisha yameenda hivyo.
Kwa hiyo pale ulikuwa ukichukiwa na watu wote kabisa.
Waliokuja kunipenda ni yule mshikaji aliyenipeleka kule. Lakini sasa wao lengo lao walipitia sisi kufanyaje? Walikuwa wanataka kutugombanisha mimi na yule jamaa. Jua tukigombana sio kundi. Kundi linakufa. Na ile comedy inakufa.
Okay.
Kwa wakati niko achana naye yule hawezi kukupa chochote, sisi tutakusimamia. Utajenga magorofa, unaona eh? Nikaona na mimi tena nikaanza kumchukia yule. Sasa yule tunagombana na yeye, tukaanza kugombania hela. Akipewa hela mimi anifikishii mimi. Watu wanampigia tunamtaka Kobelo, anawazuia. Kwa hiyo tunamfuata bosi wetu kushtaki kila siku, bosi hivi na hivi. Bosi naye anatuona vituko. Sasa issue ikaenda. Issue imeenda. Imefika wakati yule jamaa akawa ananichukia na mimi tunachukiana. Sasa yule jamaa ikafika wakati akabebesha mwanafunzi mimba. Sababu unajua kwa star madema wanakuja wengi. Kwa akaja dema akamdanganya sio mwanafunzi. Kalala naye kambebesha mimba. Baada ya kumbebesha mimba wakawa wanataka alipe $100. Akaenda kwenye TV kuomba mkopeshe $100 alipe mahali amuoe yule mtoto. Kwa hiyo sasa boss akasema wewe si mtu mzima una miaka karibia 35, ule mbebesha mimba na miaka 18. Ina maana wewe ukujua kwamba wewe unaweza nikabebesha mimba mpaka ukalala naye ukambebesha mimba na wewe ni mtu mzima na akili. Kwa akamwambia wewe una akili, si hatukupi hizo hela. Lakini sababu boss alikuwa anatuchukia, kwa hiyo alikuwa yuko tayari yule mshikaji afungwe. Sasa huyo mshikaji kuanzia hapo sasa akaanza kutafuta maisha pengine. Sababu alikuwa tupate kitu. Kwa baada ya kutafuta maisha pengine, mimi na yeye tena tukawa tuelewani. Huko kwa tukawa tuelewani, akatafuta TV nyingine akaenda. Akaniambia Kobelo twende, tutakuwa tunalipwa hela wote $100 kwa mwezi hivi na hivi. Sasa kitu kilichoniuzi yule mshikaji alikuwa anipendi.
Sawa sawa.
Sasa kutokuwa kunipenda, baada ya kutengana hapo mimi na yeye, mimi ikabidi nibaki kwenye ile TV nyingine.
Sawa sawa.
Sasa mimi baada ya kubaki kwenye ile TV nyingine, nikawa najiongoza mimi kama mimi.
Ila sasa nikiomba kamera niende kushuti napewa, ila kameramani sipewi. Kwa baada ya kuona mambo yameenda hivyo, kukawa kama na matatizo fulani hivi. Yaani mambo hayaendi, mwenyewe nikaanza kukata tamaa kuona naenda kushuti peke yangu, hawanipi pesa za kwenda kushuti. Nikawa nimebaki hivyo. Sasa nakumbuka siku moja kulikuja na mdada mmoja mzuri tu ananitafuta. Sasa huyo mdada aliponitafuta nikamkaribisha mpaka ofisini kwangu. Kwa sababu pale kwenye TV mimi nilipewa ofisi na boss. Kwa hiyo nikawa naishi kwa boss. Sasa huyo msichana alipokuja ofisini kwangu kunitembelea, unajua ukiwa star, dema anakuja ananiambia, Kobelo, mimi nakupenda, nahitaji ule mpenzi wako. Nikasema haina shida. Nikapiga mabusu akaondoka. Sasa nimetoka kumpiga mabusu ameondoka, nimeshuka chini. Nikamkuta mtangazaji wa TV amesimama na jamaa mmoja. Mimi nakumbuka hapo nilikuwa na edit kipindi kwa ajili ya kurusha. Sasa nimeshuka chini kununua vocha. Naongea na yule mshikaji, akatokea mlevi mmoja akanipiga jiwe, akanipasua sura, damu zikavuja. Damu zimevuja. Yule jamaa akakamatwa, mlinzi alikuwa analinda getini kwetu pale kwenye TV akaja akamkamata, akampiga, wakamkamata wakampeleka polisi. Polisi kahojiwa, akasema aliyemwagiza anipige ni yule comedian ambaye mimi nimeachana naye, kaenda TV nyingine na mimi nikabaki pale. Sasa mtihani ukaja, bosi ananiambia, wewe ambie mahakama kwamba huyu jamaa ndo ametuma mtu akupige. Akisema nikajiuliza, huyu jamaa japokuwa tumeachana, lakini ndiye ameniita Kongo.
Sawa sawa.
Kwa mtu anilete Kongo afa afungwe kwa ajili yangu. Nikaona sio sawa. Mimi nikamute, nikamwambia bwana bosi, kama vipi huyu jamaa aliyenipiga mmwachie. Siwezi kumshtaki huyu jamaa kwa sababu amenisaidia, ashaniita Kongo, si ndio? Bila yeye kunileta hizi connection nisingepata. Kwa mabaya mamoja asifute wema mtu ambaye amefanyaje? Amekusaidia. Lakini pale nikabaki na waza, nikaacha kumchoma yule jamaa. Lakini yule jamaa alinipiga juu akaenda akafungwa. Basi yule jamaa alinipiga juu baada ya kufungwa, mambo yangu sasa yakadrop. Mimi najua wasanii wanarogana sana. Kitu cha kwanza ambacho nimesahau, wakati sasa tuko pale Kongo, kulikuwa kuna msanii mmoja alikuwa anaitwa Mbukuli.
Na yeye alikuwa ni comedian kama nyinyi au alikuwa?
Mkubwa, utafuta jina. Ni comedian tena namba moja pale Goma. Sasa huyo comedian, utafuta jina Mbukuli, asitaka kujisikia. Huyo comedian, mimi unajua mimi nimeenda Kongo niko mdogo, sijui mambo ya uchawi wala nini na nini. Sasa huyo comedian mimi nilikuwa wote ni mastar. Nilipokuwa nikimkuta tukisalimiana, nikimpa mkono kiganja kumsalimia, yeye anipi, ananipa ngumi, yani kama tano. Sasa mimi nikawa najiuliza, kwani huyu jamaa nikimsalimia akubali, anataka mimi anipe tano tano? Mimi sielewi. Lakini sasa katika hiyo, kwa kuwa tulikuwa maarufu sana, tukawa tumeuteka ule mji. Kwa hiyo baada ya kuuteka ule mji, matangazo yote yakawa yanakuja kwetu. Sasa yule comedian alikuwa na dawa, jamaa amechukua ni matangazo yangu ya pikipiki. Nikawa nimepata umeneja wa pikipiki, ubalozi. Sasa baada ya kupata ubalozi wa pikipiki, nikawa nimemnyang'anya yule comedian sasa. Baada ya kupata ule ubalozi, jamaa nafikiri alichukia sana. Akasafiri. Akasafiri kama mwezi. Mimi nilijua amesafiri japokuwa kuna, kwa sababu baada ya mwezi mzima kusafiri akawa harushi vipindi vya live. Sasa anaruka live kwenye TV. Kwa kanaweka recorded ambapo amecheza zamani, anaweka marudio marudio marudio. Kwa mimi nikajua amesafiri. Jamaa kasafiri kurudi. Nampa mkono namsalimia. Sijawahi kwa nikimsalimia ananipa tano. Siku nilipomsalimia akanipa mkono kabisa. Aliponipa mkono, kuanzia hapo sasa mimi kwenye kazi zangu kwanza aliponipa mkono, ule ubalozi nilikuwa nimepewa wa pikipiki nikanyang'anywa. Nilikuja kushuka nisharuka tangazo lingine tena, mbona tangazo lako siku hizi haliruki? Nimeruka tangazo jingine. Nampigia marketing manager, namuuliza vipi ndugu yangu? Mbona unipa tangazo afu kaniambia mimi ni ambassador sasa hivi nimefuta. Anambia kaza kwa sababu ambazo hazieleweki. Bwana kwa sababu ambazo hazieleweki, nikagundua da. Kuja nikajiuliza kwanza. Kwanza ile mkono toka niko Kongo nilikuwa sijui, kwa sababu nilikuwa sijui mambo ya kichani. Nimekuja kujulia hapa da. Baada ya kusema Diamond amemwambia mnaweza ampe mkono sijui na nini, kumbe watu wanachukua nyota. Na nikagundua kwa nini kwake nikimsalimia jamaa anipi mkono ananipa tano, lakini baadaye baada ya kusafiri akanipa mkono. Kuanzia hapa akachukua tangazo langu, na kuanzia hapo mambo yangu kusema kweli yakaenda ovyo.
Yakaanza kuingia mambo, nikawa nakata tamaa kutangaza, nikaja kitu kama chao. Nikawa mlevi, nikalewa. TV kani niambia umelewa sana tu, unabidi watu wamekuona mtaani umelewa, inabidi pite miezi hata mitatu haupiti kwenye TV. Watu wakusahau kwanza, baadaye urudi. Sasa kwanza hapo ndo nika drop. Kwa mimi mwenyewe kaza nikashakata tamaa ya maisha kusema
Kwa hiyo ulivyokuwa Kongo kule ulikuwa huendi hata kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kuboost kazi zako au vitu kama hivyo?
no. Kwa sababu mimi nilikuwa siajui, unajua mambo ya kupeleka.
Okay, sawa sawa.
Wewe unafikiri ndio maana hapo nilikuwa simamini Mungu wala siamini shetani. Ushanielewa? Yaani ilikuwa ni unajua kuwepo tu. Hauamini kwa Mungu wala hauamini kwa shetani.
Okay.
Bwana hata ningekuwa na sali sawa ingesaidia. Kwa sasa baada ya kudrop, nikadrop sana, nikawa star, sina hela. Kipindi changu kawa kiangaliwi tena. Mwenyewe nikawa nakata tamaa kushuti, nikaacha kushuti, nikawachia wasanii. Sasa nikawa cameraman, nikaacha kuigiza. Makameramani nikawa nawashuti na waeditia na warushia, wanakuja wanapita, wanapita na wapitisha na wapitisha na wapitisha pitisha. Ikaja ikafika sehemu maisha yakawa magumu. Nikaanza kulala kwenye chumba cha TV na kusomea taarifa ya habari kwenye studio. Saa moja kuna habari ya saa moja, taarifa ya habari ya saa moja, watu wanakuja waandishi wa habari wale wa kusoma habari asubuhi, wanakuta nimelala, nanyanyuka, naamka.
Kwa hiyo wakati huo ulikuwa huna hata chumba ambacho umepanga mtaani.
Chumba hata godoro. Nilikuwa nalala kwenye TV.
Na muda wote ule ulikuwa ushakuwa star maarufu lakini
Hela tulikuwa tushiki. Sasa kama hivyo napiga show elfu ngapi, hela tushiki. Na yule jamaa nilikuwa naenda alikuwa analani kipindi, kwa alikuwa anaweka namba zake pale kwenye screen. Kwa watu wakipiga kama kituma hela anachukua yafu, mimi anipi. Mimi nilikuwa nashinda hadi njaa. Nalala njaa lakini niko star. Sikuwahi kusema hata siku moja. Nashinda njaa, nalala njaa lakini mimi star. So watu hawawezi kujua.
yeah.
Ila mimi nateseka. Kwa sasa nilikuwa nashinda ndani, naogopa kutoka nje watu watanicheka. Au star mbaya. Kwa star una hela unateseka. Nikawa nashinda ndani, nikakonda, kutoka nje natoka usiku. Sasa inafika wakati una nauli ya kwenda kazini. Hapo kabla sijahamia kwenye TV nilikuwa nakaa kwa bosi wangu. So unakuta unakaa sehemu nzuri magorofani kama huku Tanzania da tungesema Mbezi Beach kwa bosi. Lakini sasa hakuna anayekupa nauli, si unaelewa eh? Wanajua unapata wewe mwenyewe nauli. Nikawa natoka usiku nyumbani, naamka saa 11 najifanya kama nafanya mazoezi hadi ofisini, watu wasinicheke, watu wanajua nina trot. Kwa nikawa napata adhabu ya kuamka asubuhi saa 10. Ah, kasubiri ni nini? Ningekuwa hata sio star ningesukuma mkokoteni. Kwa hiyo zile stress nikaanza kulewa. Sasa kulewa na hela kulewa sina, nikaanza kulewa gongo tu, kwani nikalewa nikawa mlevi kabisa, mbwa. Maisha kaendi bila kulewa. Ikafika wakati sasa nikanywaga sumu. Kuna wakati nilikunywa sumu.
Kwa lengo la kujiua ama
Niliona mambo yamekuwa magumu, nikanywa sumu kweli. Nikachukua sumu kweli ya panya. Unajua sumu ya panya? Nikanywa pombe kwanza, nikachukua sumu ya panya, nikaweka kwenye soda. Nikanywa. Nikakimbia kwenye ofisi yangu, kwenye TV. Nilikuwa na edit ofisi yangu, nikafunga mlango nikalala. Nikasema watakuta nimekufa. Baadaye naamka jioni na najiuliza, niko kuzimu nini hapa? Naangalia sijafa. Nikafungua mlango, kumbe sijafa. Sasa pale akili ikanirudia, nikasema nilikunywa sumu, nikiacha nitakufa. Nikafuata shikaji zangu, sababu aliyekuwa mkubwa wa TV pale alikuwa ni mshikaji kijana, kwa alikuwa ni mwanangu sana. Nikamwambia bwana, nimekunywa sumu. Sasa kumbe nimekunywa sumu. Usiseme, tukimwambia bosi atakufunga, sababu kunywa sumu ni kosa. Alafu umekunywa sumu, umekuja umelala ofisini kwake, maana ungekufa. Singe naona sitenge sasa Kobelo kakutwa kwenye ofisini kafa, unaona eh? Kwa hiyo ingemuongezea bosi matatizo. Wakanipeleka nikapewa mese nikapona. Sasa najiulizaga mpaka leo, kwa nini mimi nikunywa sumu afu sikufa? Au ukichanganya sumu kwenye soda haufi? Au ndo Mungu aliamua kunisaidia? Kwa sasa hapo Kongo baada ya kukaa, nikaona Kongo mimi nikaendelea kukaa sana nitaaibika. Sasa mimi nikaona hapa nisiweze kuharibu karia yangu ya Kongo. Sitaki kujionyesha mtaani kwamba nimefulia. Kwa nikawa nashinda ndani. Nikamwomba bosi anisaidie tu, anipatie hata $100 nitoke Kongo nirudi Tanzania. Niendelee na haso zangu. Yeye akusema nianze tena kwa haso huku Kongo, atashusha karia yangu, watu watanicheka, brand yangu itakufa. Basi bana. Uzuri bosi wangu alikuwa ni Mganda, akanifaitia, akanitafutia visa, pasipoti ya kurudi Tanzania. Akanambia nakupatia $100. Akanipa $100. Hiyo hiyo ndo nikanunua pasipoti sijui $50, nikabakiza $50. $50 nikavuka mpaka Rwanda. Rwanda nikatafuta Watanzania. Nikamwambia bwana, mimi ni msanii, nimetoka Tanzania, Dar es Salaam, nimetoka kufanya kazi lakini nimefika huku Nilikuwa nafanya kazi akaninyanyasa, akawa anilipi hela, kwa nahitaji msaada kurudi nyumbani. Wakaniambia, wewe usijali, sio Tanzania hatutupani. Ila sasa tutaaminije? Kwa hiyo nikawapa matangazo yangu, maana mikono nimefanya matangazo makubwa sana. Nikaonyesha matangazo ambayo nimefanya kwenye simu, wakaniamini. Akaniambia basi wewe katafute kila kitu cha kuvuka, sitakupa lift. Haya. Kwa hiyo nikafuatilia kila kitu kikakaa sawa. Sasa wakanisaidia kunivusha. Wakanitoa Kongo kwenye magari makubwa ya mizigo, nikatoka Kongo kwenye magari makubwa ya mizigo, wakanibeba Kongo, hata sikuaga, nikaondoka. Nilipofika Tanzania nikasema Mungu asante, umenitoa kwenye shimo la nyoka. Gari kanifikisha Kahama. Nilipofika Kahama ikaniacha pale, yenyewe ikaja da, mimi nikarudi nikaenda mkoani Mwanza. Kitu ambacho naweza kuambia vijana da, haya mambo ya kukamata kamata mnapeleka nchi za nje kufanya kazi, lazima uangalie. Yaani hawezi jua, lakini kumuomba tu Mungu, kwa sababu mtu anaweza akakupeleka akaenda kukutesa. Kwa sababu yule jamaa mimi alivyonipeleka tulikuwa peace, lakini kufika kule akabadilika yani. Kwa sababu kanipeleka sasa nataka kile kitu anachoniambia mimi nimfuate. Akisema kunya kunya, fua fua, ukimbisha hujui mimi ndo nimekuleta huko bila mimi singekuwa hivi. Akasema sasa kama umenileta umenisaidia, sasa tunafanya sanaa, ndio nipeleke peleke hivi. Ikafika wakati sasa kana akachukua vitambulisho vyangu akawa anavitupa ili mimi nisiweze kuishi pale Kongo, yani nisivuke, kwa niteseke tu, nisivuke, nisiende sehemu yoyote. Lakini Mungu sasa Sumani bosi wangu mwenye TV, uzuri mimi na tabia nzuri. Kwa hiyo mtoto wa bosi wangu akanipenda, watoto wake wote wakanipenda, wa kike na wa kiume, wakanikubali. Kwa hiyo akamwambia baba yake anitafutia vitambulisho vya kuishi pale Kongo, nikaishi. Kwa hiyo nimeishi kutegemeana nao, na nilipoondoka niliondoka kwa uzuri.
Hapo kwenye watoto wa kike na wa kiume kwenye kupendana hapo, hebu tuweke wazi, haukuwahi kuingia kwenye mahusiano na watoto wa kike wa bosi?
No, mtoto wa bosi kuingia naye kwa sababu gani nikwambia kitu? Kongo ukisikia mtu ni tajiri, acha huku Tanzania mtu eti unasikia bosi tajiri mzee. Kongo mtu akiitwa tajiri, yani lile jina akaitwa boss tajiri, au kasikia wanamuimba kwenye nyimbo au kina Koffi wanamuimba, ujue ni tajiri mkubwa sana. Yaani Kongo kama sio tajiri sio tajiri, na kama ni tajiri ni tajiri. Yaani sababu tajiri, yaani kwa mtu kama tajiri anamiliki masheli, anamiliki mabiashara makubwa. Kwa hiyo dogo babake alikuwa na hela nyingi. Afrika alikuwa na TV, babake alikuwa na ndege za kusafirisha watu. Babake alikuwa na mahoteli. Sema tu babake alikuja akafilisiwa na serikali. Kwa yule demu kusema kweli mimi sikuwahi kumtongoza.
Lakini uliwahi kumuelewa?
Ndio, lakini sasa ni mtoto wa boss, siwezi kumwambia kitu chochote. Kwa mimi ilibaki heshima kama heshima. Tuliheshimiana kama mtoto wa bosi wangu akaniheshimu na mimi nikamheshimu. Kwa hiyo wosia ambao naweza nikatoa kwa vijana, kabla hujaambiwa kwamba nenda nje ya nchi ukaangalie kitu fulani, kuwa makini sana, sababu unaweza kwenda kule ukateseka kuliko jinsi ambavyo ungekuwa huko katika nchi yako hii. Ndo yangu mimi alinikuta kunikuta, nikapigwa, nikafanywa kitu kibaya, lakini sasa hivi nimerudi na niko salama, namshukuru Mungu. Asante.
Usiache kusubscribe, kulike na kucomment Kanoni The Great Media. Mimi ni Petro Kanoni, still watch it.